Kongamano la UNHabitat bado linaendelea katika shirika la Umoja wa Mataifa ikiwa ni siku ya pili tangu kongamano hilo kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto hapo jana. Hivi leo mkewe Rais Rachel Ruto alihudhuria kongamano hilo. Rachel amewataka kina mama kuhusika na ujenzi wa miji wa taifa kwa jumla. Tunaungana mbashara na Helen Aura ambaye amepigwa na kijibaridi kutoka asubuhi hadi sasa. Helen, kipi ambacho kinaendelea siku ya leo? Mkewe amesema nini? Mkewe rais amesema mengi zaidi. Ni gani hayo?
Basi Fred na mtazamaji, kwanza niwe radhi, mabadiliko ya hali ya anga yametatiza sauti yangu kidogo, lakini natumai bado tutaelewana. Kama ulivyosema, ni kweli hivi leo ni siku ya pili ya kongamano hili hapa katika jumba la UNHabitat, na kama unavyoweza kuona nyuma yangu, kongamano hili bado linaendelea na linaangazia umuhimu wa wanawake katika ujenzi wa taifa na jamii, yani Women Shaping Cities and Communities. Mke wa Rais Bi Rachel Ruto alifungua kongamano hili awali akiwahimiza wanawake kujitokeza na kusaidia kuendeleza katika ujenzi wa jamii haswa humu nchini. Zaidi, jambo lingine ambalo lilikuwa la kushangaza, Bi Rachel Ruto aliungana na wanawake kadhaa na waliweza kuendesha baiskeli kutoka Ikulu hadi jumba la UN, na ilikuwa angalau kilomita 10.8, na alisema kwake si jambo geni, kwani amezoea kuendesha baiskeli na anapenda kuendesha baiskeli. Haswa Fred anasema kuwa alianzisha kundi hili la wanawake wanaoendesha baiskeli katika janga la COVID-19 kama njia moja ya kusaidia wanawake kufanya mazoezi. Zaidi mambo mengine Fred ambayo yalizungumziwa leo ni umuhimu wa kuwahusisha wanawake katika uongozi wa nchi ili kuleta mabadiliko. Zaidi pia aligusia kuhakikisha kuwa miji na jamii zina maeneo sawa, yani maeneo ambayo yaliyo na ulinzi, haswa ulinzi kwa wanawake, na kuhakikisha kuwa nchi ya Kenya itaeneza ulinzi wa wanawake kusonga mbele. Hebu tuweze kusikia vile Bi Rachel Ruto alisema awali. Naam, Fred, naelezwa hatuna hiyo sauti kwa sasa, lakini kabla nikupe hapo studio, naweza kugusia jana Rais William Ruto aliweza kuzindua kirasmi kongamano hili la UNHabitat. Jana pia aliweza kugusia masuala muhimu ya uhifadhi wa mazingira na pia aliweza kugusia masuala ya tabia nchi, yani climate change, na umuhimu wa nchi mbalimbali kuweza kuunganika na kuhakikisha kuwa watahakikisha kuwa masuala ya climate change, yani tabia nchi, yataweza kukabiliana ili kuhakikisha kila nchi iko na jukumu mwafaka ama itachukua jukumu mwafaka kuhakikisha kuwa itakumbana na kukabiliana na changamoto ya tabia nchi. Zaidi pia alizungumzia umuhimu wa serikali yake kujenga nyumba za bei nafuu zitakazosaidia Wakenya hasa kutoka tabaka mbalimbali, 60% za nyumba hizo zikiwa za bei nafuu ili kuweza kuimarisha ekonomia ya Wakenya na maisha ya Wakenya na kwa jumla. Hata hivyo, leo Bi Rachel Ruto akihimiza wanawake kujitokeza kuwa kimbele katika uongozi wa nchi na uongozi wa masuala mbalimbali nchini, aliweza pia kusema kuwa wanawake pia wangependa kupata nyumba na ni furaha ya wanawake pia kuwa na nyumba zao, haswa katika miradi mbalimbali anayoendesha katika nchi hii ya Kenya chini ya miungano yake mbalimbali na miradi yake mbalimbali ya kuweza kuwainua kina mama katika nchi ya Kenya. Mkurugenzi ananieleza kuwa sauti hiyo imepatikana. Mtazamaji, hebu tusikize Bi Rachel Ruto alivyosema awali.
More than 50% of the world's population live in cities, and by 2050, an estimated 7 out of 10 people will likely live in urban areas. In developing countries, this increase continues to be driven by rural-urban migration in search of employment and business opportunities. Cities are key drivers of economic growth globally and contribute more than 80% of global GDP. A growing younger generation is another key driver for urban population growth. This urban population explosion has resulted in several challenges such as insufficient housing, the growth of informal settlements, inadequate solid waste management, to name but a few. Green spaces and tree cover are greatly affected in an effort to make room for human settlements. There is an increase in air and noise pollution and carbon emission from motor vehicles.
Basi Fred, ni hayo mambo ambayo yamezungumziwa tumeweza kusikiza hapa, na tumekita kambi hapa katika ukumbi wa UNHabitat, na mtazamaji, tutakujuza mengi yatakayotokana na kongamano hili katika taarifa zetu zijazo. Fred, natumai tumewasiliana vyema. Kwako studio.